Mlizozipiga hapa kwa kweli ingelitosha kuwa ni ujumbe na hata haya mawaidha yasingelikuwepo, lakini kwa kuwa mlitoa sehemu ya maagizo, basi si vema na sisi kama viongozi tukayajibu kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha. Kwa sehemu ya kwanza, kwa nini tunasherekea alwalima? Katika lugha ya Kiarabu unaposema walima unakusudia hiya taamun allati sun'at ba'da tanfidhi ibadati ziwaj au ba'da kamali ibadati azziwaj wa ghayatuha huwa shukrun lirabbina subhanahu wa ta'ala. Unapozungumza walima, maana yake kilugha ni chakula kilichoandaliwa kwa shabaha au malengo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupita au kutekeleza ibada muhimu ya ndoa ambayo iliyofanyika hizo siku zilizotangulia. Hii ni katika upande wa nini? Wa lugha. Mnapopita mbele na mitambo iko hewani, mnakatakata kidogo tusionekane vizuri. Katika upande wa lugha. Lakini katika upande wa kisheria unakutana na falsafa hii ifuatayo, kwamba lengo la kuitwa katika walima maana yake ni kwamba baba harusi ana koo inayotokana na baba yake na ana koo inayotokana na mama yake. Lakini pia mama harusi ana koo inayotokana na baba yake na ana koo inayotokana na mama yake. Ukijumlisha zinakuwa koo ngapi? Koo nne. Hizi koo nne, halikadhalika baba wa baba harusi na yeye ana upande wa babani kwake na ana upande wa wapi? Wa umamani kwake. Halikadhalika ndivyo ilivyo kwa upande wa nani? Wa baba wa mtoto, na yeye ana ubabani kwake na umamani kwake. Kwa hiyo ukichanganya upande wa umamani na ubabani unapata huku nne na huku ngapi? Na huku nne. Kwa hiyo hapa tunakutana koo ngapi? Koo nane. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tukio hili la walima ndilo linalokuja kutengeneza ataarufu, kule kujuana baina ya wana koo, au kupitia hawa walioana ndio hizi koo nane zinaweza zikafanyaje? Zikakutana, na ndipo hapo tunapoanza kutengeneza udugu wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu na umma wa Kiislamu kupitia tukio hili la ibada ya ndoa aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana uslubu wa Qur'ani ulivyokuja ukasemaje? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Maana yake tutumie hizi koo nane kuhakikisha tunatengeneza al-i'tisamu au indimamu al-mujtama'u al-islam, ule muunganiko wenyewe wa jamii ya nini? Ya Kiislamu. Tofauti na leo kwamba tunaweza tukawa ni koo nane, lakini sisi ndio tunaongoza kwa kufanyiana fitna, sisi ndio tunaongoza kwa kufanyiana ufisadi, sisi ndio tunaongoza kwa kufanyiana hasadi, sisi ndio tunaongoza kwa kutengezeana chuki baina yetu. Tumefahamiana vizuri? Haya ni majibu halisi ya kwa nini ndoa nyingi zinatelekezwa kutokana na kile kilichozungumzwa na kina mama zetu wale. Kwa hiyo tutumie jambo hili kama ibada inayokuja kutengeneza misingi iliyokuwa bora ya ndoa zetu. Na kingine, kwa nini ndoa zetu zinavunjika sana? Tumefahamiana vizuri? Kwa nini ndoa zetu zinatelekezwa sana? Katika maisha ya mahusiano, nisikilizeni vizuri wakina mama, Nyinyi ndio waathirika wakubwa wa majanga haya. Sasa mtakapokuwa mnakutana sehemu kama hizi, halafu mnataka kutengeneza kama ni sehemu ya majungu na mipasho, mnakosea, mnajiharibu wenyewe. Katika maisha ya mahusiano baina ya wanandoa, wanasaikolojia wa Kiislamu wanasema kuna mambo mangapi? Kuna mambo manne. Jambo la kwanza ni communication, al-ittisal. Ni mfumo wa mawasiliano baina ya wanandoa au watu wawili waliopo katika nini? Katika mahusiano ya kisheria aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mawasiliano yanapokuwa mabovu kati ya mke na mume, mume ukashindwa kusoma saikolojia ya mke wako na mke wako akashindwa kusoma saikolojia yako, ina maana yeye hatoweza kuelewa nini unachokitaka na wewe hautoweza kuelewa nini mke wako anachokitaka. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba mke wako anaweza akafanya jambo, wewe kwa upande wako ukaona kama vile amekosea na hatimaye ukamwadhibu, au ikapelekea kumfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini halikadhalika unaweza ukatumia vibaya njia ya mawasiliano, mke wako akakuona kwamba mume wake unagubu, na hatimaye akashindwa kufahamu falsafa yako ya maisha. Wewe ukapita kushoto na yeye akapita kulia. Kwa nini? Kwa sababu mawasiliano baina yenu mmeshindwa kuelewana. Hivyo basi, wana falsafa au wana saikolojia wanashauri kwamba moja kati ya mambo yanayotengeneza mawasiliano bora baina ya wanandoa ipatikane kitu kinachoitwa tones. Kwa maana unapozungumza ujue ni wakati gani unazungumza na kwa tukio gani unazungumza na lengo lake ni nini. Kwa maana umfahamu na umuelewe mke wako au mume wako, na sio kumsikiliza ili ujibu kile anachokiongea. Wanaume wengi au wanawake wengi wanasikiliza ili wajibu, lakini hawafanyi mawasiliano kwa maana ya kusikiliza na kupokea, halafu pia kuyafanyia kazi yale yaliyoongea, ili majibu utakayotoa yawe ni sahihi. Kwa hiyo katika upande wa kwanza iwe ni hicho. Sehemu ya pili ni sehemu ya ulimbikizaji wa mambo, kutoweza kuambiana ukweli kwa wakati munasibu au kutotoa taarifa ya mambo muhimu yanayokukabili au yanayokukera kwa mke wako au mume wako katika wakati ambao ni munasibu. Unakuta kwamba mume anaweza akavumilia mapungufu ya mke wake kwa muda mrefu na anashindwa kukaa naye na kumweleza mapungufu yale kwa wakati ambao ni munasibu. Na mke halikadhalika ana uwezo wa kuchukua mambo mengi, maudhi na kero kwa muda mrefu bila kuchukua nafasi ya kumweleza mume wake mapungufu yake kwa lengo la kumrekebisha kwa wakati ambao ni munasibu. Nini kinachozalika? Baada ya muda, moyo huwa unatema, nafsi huwa inatema nyongo. Ndiyo hapo utakapoona sasa mtu kwa maana ya mume au mke anaanza kuzungumzia matukio ya mwaka 1990, anataka yote yazungumzie mwaka 2023, kwamba tarehe fulani mume wangu ulinifanyia moja, tarehe fulani ulinifanyia mbili, siku fulani ulinifanyia tatu. Mume anashtuka, haya yote kwa nini haukunieleza mapema mpaka unakuja kunieleza leo? Tabia ya kulimbikiza mambo hii huwa inaharibu mfumo wa mahusiano ya nini? Ya ndoa, na hatimaye watu mnakuja kufanyiana ukatili wa kijinsia. Ndio maana unasikia leo mume anamuua mke na mke anamuua nani?
Anamuua mume. Tunafahamiana vizuri? Jambo la tatu ni selfish self, ubinafsi wa kupitiliza kiasi. Tumefahamiana vizuri? Ubinafsi wa kupitiliza kiasi ni katika mambo ambayo yanapelekea kuharibu mfumo wa maisha ya ndoa na hatimaye aidha kufanyiana ukatili wa kijinsia, aidha kutokea kwa mambo mengi yanayosababisha talaka za mapema katika nini? Katika ndoa yetu. Kwamba mwanamume kama mtafutaji mkubwa, yeye anaona kwamba ndiyo ana haki zaidi ya kujineemesha katika maisha yake ya ndoa. Yeye ndiyo atataka ale vizuri kushinda mke wake. Yeye ndiyo atataka avae vizuri kumshinda mke wake. Yeye ndiyo atataka apate huduma bora za kimsingi kutoka kwa mke wake bila yeye kumtekelezea majukumu ya msingi nani? Mke wake. Tumefahamiana vizuri? Selfish self, kwamba ubinafsi ndani ya maisha yetu ya ndoa. Qur'ani imekwisha weka wazi, walwalidati yurdi'na auladahunna, si ndivyo? Haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mauludin lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Si ndivyo? Kwamba na ni jukumu la wazazi wanawake kuhakikisha wanawalea watoto wao kwa mujibu wa taratibu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo falsafa yenyewe ya aya hii, kwamba jukumu la mzazi ni kufanyaje? Mzazi wa kike jukumu lake ni kulea, na jukumu la mwanamume kazi yake ni kufanyaje? Ni kutoa huduma, kuhakikisha kwamba mke wako anakula vizuri, mke wako anavaa vizuri, mke wako analala sehemu iliyokuwa nzuri, mke wako akiumwa apewe huduma ya afya, auguzwe. Tumeelewana vizuri? Sasa unapoleta ubinafsi katika maisha ya ndoa, hautoweza kumhudumia mke wako katika upande wa chakula, hawezi, ndivyo? Hautoweza kumvisha mke wako vizuri. Tumefahamiana? Hata akiumwa. Jana nimepokea mimi kesi ya mke anaumwa na analala na mume wake kitanda kimoja, na anamwambia mume wangu ninashakia ugonjwa, hivyo basi nipeleke hospitali. Mume pamoja na kwamba uwezo anao, wala hataki kuguswa na jambo hilo. Lakini katika upande wa chakula pia ni tabu, na katika upande wa nguo tangu mwaka 1996, no 99, mume hajamnunulia mke wake nguo na uwezo anao. Selfish, maswala ya ubinafsi ni katika mambo yanayoharibu au yanayochangia kuharibu mahusiano ya nini? Ya ndoa. Man istataa minkumul baa falyatazawwaj, si ndio Mtume swalla sallam anasema yeyote atakayekuwa na uwezo wa kiuchumi, uwezo wa kiafya, uwezo wa kiakili, uwezo wa kuhakikisha kwamba anamtosheleza mke wake katika mambo mengine, basi afanyaje? Aoe. Kama huwezi, acha. Tumeelewana vizuri? Kama hauwezi, acha.
Ni haramu kwako.
Ndiyo maana ndoa ikawekwa kwamba ni